Tumekutana kwa lengo la kujibu au kwa lengo la kuzungumza juu ya matamko mbalimbali ambayo yanatolewa na wenzetu ambao kimsingi ndio washindani wetu wakubwa wa kisiasa kwa maana ya CCM, ambao majuzi juzi hapo wamekuwa na mkutano Tunduma. Mwenyekiti wa mkoa wa UVCCM Fatuma amezungumza baadhi ya kauli kwenye mkutano ule ambao sisi kama Chadema kwa kweli zimetuumiza. Tumeona mama huyu au mwanadada huyu kwa unafiki alionao, kwa uongo na uchawa uliopitiliza kiwango, tuweze kumjibu na kumwambia huyu anayemwita Rais Mama Samia kwamba sisi hatuko pamoja naye kama ambavyo anafikiria, kwani Chadema hii iko imara kuliko ambavyo wao wanafikiria. Songwe tuko vizuri. Niseme wazi kwamba wenzetu wamekosa cha kuzungumza, wenzetu hoja ya msingi hawana, wanahema, wanashindwa ni wapi wapumulie. Chadema iko vizuri kuliko wanavyofikiria. Kwenye uchaguzi huu tumesema no reform no election. Maandalizi ya uchaguzi yanaendelea, lakini pia no reforms no election nayo tunaendelea kujipanga kivingine. Samia ndani ya Songwe hana kura ya vijana hata mmoja. Na kwa bahati nzuri mkoa wa Songwe una majimbo 6. Kuna jimbo la Mbozi, jimbo la Momba, jimbo la Tunduma, jimbo la Vwawa, jimbo la Ileje na jimbo la Songwe. Majimbo haya yote vijana wamesoma sana. Hauwezi ukawadaa kirahisi rahisi hivi kwamba nimekaa na BAVICHA, nimekaa sijui na ST, vyama vingine hatuwezi kuvisemea. Lakini Chadema kwa upande wetu sisi BAVICHA, ninauthibitishia umma tuko imara, tunajitambua. Kama tu serikali imeshindwa kuajiri walimu, watu ambao wanalipwa mishahara ya 300,000, 400,000, 500,000, leo hii tuseme mama tunamuelewa katika mazingira gani? Vijana tumebaki, kazi yetu ni kusajili laini. Maisha ni magumu, tunaanzaje kumchagua Samia?
Kwa majina anaitwa Godfrey Vincent Ngwalanje, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, tumeitana siku ya leo sisi kama baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Songwe tunazo hoja kuu tatu za kuongea na ninyi, lakini kupitia ninyi waandishi wa habari tutaongea na vijana wote na Watanzania watakaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ndugu zangu wanahabari, ni kwamba mnamo tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka huu 2025 kuna taarifa niseme ni taharuki iliyokuwa imetokea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo mbalimbali vya habari, iliyotolewa na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM, wao wanaita UVCCM mkoa wa Songwe, namfahamu kwa jina la Fatuma, ikieleza ya kwamba vijana wa Chadema mkoa wa Songwe wataungana na vijana wa CCM na vyama vingine kumuunga mkono Samia kuwa mgombea wa urais 2025. Jambo ambalo sio sawa, jambo ambalo halipaswi kusikilizwa na Mtanzania yeyote mwenye akili timamu. Na narudia tena, jambo hili halipaswi kusikilizwa na Mtanzania yeyote mwenye akili timamu. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na ajenda yetu kuu ya chama ambao ni no reform no election, ambapo wamesema BAVICHA mkoa wa Songwe tumesema tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo leo nimewaitisha wanahabari kwanza mosi kukanusha taarifa hizi, kwa sababu baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Songwe tunatambua na kuheshimu mamlaka za kichama, lakini pia tulijiuliza na kutafakari, hii kauli ilitolewa wapi na ilikuwa inasikilizwa na nani? Cha kwanza wanahabari, tulipotambua kauli hii aliitoa wakati wa mkutano, wakati wa ziara ya mwenyekiti wa wazazi wa taifa wa CCM pale Tunduma. Na mimi nikawaza mwenyekiti huyu wa vijana wa CCM mkoa alikuwa anahutubia wakina nani? Nilichokuja kugundua ni kwamba alikuwa anawahutubia watu wenye akili na utashi unaofanana na yeye.
Kwa sababu mtu mwenye akili timamu anayejitambua vilivyo asingeweza kusikiliza upuuzi wa namna ile. Ni kwamba vijana wa Chadema hatumuungi mkono Samia kuwa mgombea wa urais 100%. Na hili naongea kwenu ninyi, Samia hapaswi kuungwa mkono wowote ule wa kuwa mgombea wa nafasi ya urais hata 0.001% kwa Mtanzania mwenye akili timamu. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nazungumza haya kwa mantiki ipi? Kwa sababu kumuunga mkono Samia ni kubariki utekaji uliokisiri kwenye taifa letu la Tanzania. Tunao vijana wetu kaza wa kaza. Kwetu huku ukiona mkoa jirani wetu wa Rukwa, tuna kijana mwenzetu ambaye ni katibu mwenezi wa jimbo la Sumbawanga mjini, Dionisi Kipanya ametekwa na serikali hii ya huyu huyu mama wanayemuita mitano tena. Kwa hiyo kumuunga mkono Samia ni kubariki kwa mikono yetu ya dhati utekaji unaokisiri kwenye taifa hili chini ya serikali ya awamu ya sita ya huyu mama. Lakini pia wanahabari, mnatambua swala lililokisiri kwenye taifa letu, ikiwemo mauaji yaliyokuwa yanaendelea kwenye taifa letu na nadhani yanaendelea. Tunao Watanzania wetu wenzetu ambao damu zao zimevuja chini ya utawala wa awamu ya sita. Na hususan hili nitalikazia kwa sababu sisi vijana wa Songwe ni miongoni mwa watu tuliopata kazia hii ya kuondokewa kwa kijana mwenzetu pale Tunduma wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ndugu yetu Chalamila. Kwa hiyo anapojitokeza mtu na propaganda za kihuni za kiuchawa kusema BAVICHA mkoa wa Songwe tunamuunga mama huyu ambaye chini ya utawala wake wa awamu hii ya sita kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tumempoteza kijana mwenzetu mkoa wetu wa Songwe. Mioyo yetu bado inavuja damu. Kwa hiyo kumuunga mkono Rais Samia, vijana wa Songwe wamesema ni kuunga mkono kukithiri kwa mauaji yanayoendelea kutokea kwenye taifa letu. Kwa hatuwezi kumuunga mkono kabisa rais mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, jambo ambalo ningependa nimshauri mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Songwe ni kuachana na propaganda za uropokaji alizozitoa. Ninachomshauri, sisi tunapaswa tuungane kwa pamoja, tuendelee kupambania swala la kudai katiba mpya, tuendelee kupambania swala la kudai tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tutakapopata katiba mpya haitokuwa katiba ya maslahi ya wanachadema, bali ni katiba ya maslahi ya Watanzania wote.